Kadhalika, Mzee Mkapa hali kadhalika, Mzee Kikwete hali kadhalika, Mzee Magufuli hali kadhalika. Na leo mama yetu naye anapata mtihani ule ule wa roho za kutu za baadhi ya Watanzania wenzetu. Haikuanza leo. Leo nimewapa historia hii, mliokuwa wadogo hamjazaliwa mjue hao ndio baadhi ya watu. Abdul ana gari, wanaongopa, ana Bugatti ya dola milioni 40. Kuna gari ya dola milioni 40. Na watu wana comment. Na wakishaona comment zinazowapinga wana block, wanafuta message. Zinaonekana comment safi tu ili ipatikane picha Mama Samia hapendwi. Pendwi. Watalia watu. Baada ya tarehe 29 wanaandika wale. Wanasema oh, tutaandamana. Shekhe, walisema wakati wa Magufuli alitoka mtu. Hii nchi ina dola. Vijana msifadhaishwe wala kuadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Hii nchi ina utawala ujue. Yaani siku ya uchaguzi asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi siko kwenye serikali, siko kwenye dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure ya mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu. Hata huyu mmoja hatoki. Wao wako nje kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mnamtukana. Leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote, hii nchi yetu sote, ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abdul apitani bwana, ile Bugatti sio yangu, hata takiwa seme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yani mnataka baadaye mumcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia angalia, anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee bodaboda eh? Muone baba na bodaboda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee Crown ya milioni 14. Nyie mngekubali? Mama zenu angekuwa marais, baba zenu angekuwa marais, mtembelee Crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status, mtoto wa rais yani awe lofa ndo raha. Yani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Haji Manara. Haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine wanaanza kuona ukiambiwa tufanye kazi wana hasa kimletee hiyo, lakini haiwezekani. Mungu amepanga daraja. Angetaka watu wote Mungu tuwe level moja ya uchumi, angefanya wote tungekuwa sawa. Hata wakati wa Nabiullah Musa, Nabiullah Suleiman, Suleiman alikuwa tajiri mkubwa. Kwa nini hakutaka watu wote wa jamii ile wote wawe sawa? Lakini alitenganisha. Si dhambi mtu kuwa tajiri, kama haibi si dhambi. Hawana ushahidi, wanatoa tu, wanapiga vipicha Bugatti hizo za mheshimiwa za mtoto wa rais, gari hii ya uongo mtupu. Ndugu zangu, hayakuanza leo. Huko nyuma walikuwa wanaposti majengo ya kila aina. Rizwani, maskini ya Mungu, Rizwani ana hela gani? Oktoba 29. Mengi yanasemwa, mengi yanaandikwa, mengi yanazungumzwa, hususan kuhusu mgombea wetu wa urais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna wakati hivi ukikaa ukisoma mitandao unaweza kusema hii hali ni mbaya sana kwetu.
Na kwenye mitandao huko watu wanaaminishana hizo, wanaaminishana. Lakini ukenda site, ukiongea na mpiga kura mmoja mmoja au kwa makundi, naziona chances sio tu za kushinda Mama Samia, za kushinda ushindi wa heshima na wa kishindo. Na ni kwa sababu Watanzania wanajua baya na zuri, hawadaiki na maneno ya mitandao. Wengine wanaogopa ogopa kusema kwa sababu huko mitandaoni ukisema, kwa mfano leo tukimaliza press hapa, mkienda mkiposti, kutakuwa na matusi matusi mengi na kashfa nyingi dhidi yangu binafsi, kwa mgombea na sisi. Lakini sisi wengine tuliokulia mjini, matusi hasa mitandaoni ya mtu asiyekujua ni kama mafuta ya mgando unajipakaza tu, yanakufanya mwili wako uzidi kuwa laini. Mama Samia, ndugu zangu, tunaposema Oktoba tunatiki au mitano tena kwa Mama Samia, tunamaanisha aliyoyafanya katika miaka 4, ana deserve kupata kura za kutosha kutoka kwa Tanzania. Huwa naisema, huwa mimi kwangu naangalia hasa sekta mbili tatu, lakini nikiangalia sekta ya afya, ndugu zangu na nyinyi waandishi, mkafanye research katika miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, wakati Mama Samia anapewa nchi yetu kuongoza baada ya kifo cha mtangulizi wake, hospitali, hali ya tiba, dawa, vifaa tiba haikuwa kama ilivyo sasa. Miaka 60 ya uhuru ilikuwa hospitali zenye mashine ya MRI ndani ya nchi hii utazihesabu kwa namba chache. Hiki ni kipimo mashuhuri sana na kikubwa sana. Watu walikuwa anakuja Muhimbili zamani, alikuwa ananipa story mtu mmoja alikuwa anahitajika, anakaa Mtwara, mfanya biashara, anahitajika kipimo cha MRI, alikuwa akiumwa. Muhimbili unapewa kalenda ya miezi 3 au miwili uje kupata kipimo cha MRI. MRI iko Muhimbili, Bugando, KMC. Na hiyo Muhimbili imekuja miaka ya mbele yake. Huko nyuma ilikuwa mpaka uende Aga Khan Hospital ya Nairobi. Usiokuwa na uwezo watu walikuwa wanakufa sababu hawajulikani wanaumwa nini. MRI ni kipimo kikubwa. Huyu mama katika kipindi cha miaka 4 hospitali zote za rufaa na nyingi za mikoa MRI ipo. Pale Mnazi Mmoja Hospital ambayo huko nyuma kabisa ilikuwa aspirini tu pale, aspirini tu. Sasa hivi wana MRI machine. MRI machine, kipimo ambacho ni ghali, kashusha bei yake. Leo kapunguza idadi kubwa ya vifo vya mama na watoto wanaojifungua wanaozaliwa mahospitalini kuliko kipindi chochote ndani ya uhuru. Mashine ya CT scan ipo kila hospitali na vituo vya afya all over the country. X-ray machines ambazo zilikuwa hazipo katika hospitali hata baadhi za wilaya ziko kila mahali. Ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 4, sio miaka hawa wenzake watangulizi wake watano, unazungumzia miaka 60, hawajafikia jitihada za kuboresha sekta ya afya zilizofanywa katika kipindi cha miaka 4 ya Mama Samia, hazijafikiwa.
60 years huwezi compare na 4 years ya Mama Samia kwenye sekta moja tu ya afya, moja tu. Lakini watu hawasemi na wanaogopa kusema kwa sababu watachambuliwa mitandaoni, na tunaogopa wakati mwingine ni sisi wana sisi tunayajua haya, lakini tunaogopa kusema, tutatukanwa mitandaoni, na watu waoga waoga kutukanwa hivi. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposema mitano tena, huyu mtu katumia miaka 4 tu kufanya haya. Nendeni kwenye sekta ya elimu, nendeni kwenye mabarabara, lakini kubwa, nendeni kwenye utu wa Mama Samia. Utu. Miaka 10 nyuma, 8 nyuma, 7 nyuma, ilikuwa rais huwezi kumsema vibaya, hata ukiwa na mkeo unaogopa. Sijui niiwekaje. Watu walikuwa na hofu, kila hao wanaopiga piga kelele wengine wakakimbia wakarudi. Leo naangalia mtandaoni, namkuta mtu kabisa kaandika, anamtukana rais pale, anaweka location alipo, namba ya simu, karuhusu uhuru wa kujieleza. Na ili kwetu wanahabari ndio kubwa, wanamkosoa, wanasema, wengine hawamkosoi, wanamtusi matusi ya nguoni, utadhani hawana hata wazazi. Mama wa watu maskini hajasema huyu katukana, mie ndo mwenye mkuu wa dola nchi, kamata, peleka mahakamani, funga. Wote hamuoni mitandaoni? Mshawahi kuona wapi rais anatukana vile duniani? Hata Trump akubali hiyo demokrasia ya kutukana vile. Taisha kusema tu watu wanaenda mahali, lakini sio vile. Imekuwa watu hawana heshima hata utu. Lakini Mama Samia ni bwana demokrasia. Mama Samia mstahimilivu, ana subira, ana upendo na nchi yake, anaacha uhuru ambao kibinadamu sio sahihi.